Tanzania sio nchi inayofuata mifumo ya kidemokrasia. Sasa hiyo mnaogopa nini? Ubalozi wa Dr. Slaa hakufanyia jikoni nyumbani kwake, alifanya kwenye nchi za kimataifa. Niliwakilisha Tanzania kwenye mataifa. Wanaojua ubora wa Dr. Slaa kama balozi ni nchi ambazo nilizihudumia. Hao wataendelea kuniita balozi kwa sababu ubalozi ni historical, hautafutika. Kwa hiyo walichofanya ni kunipa barua kwamba wao hawataita balozi, na mimi nilishawapa ruhusa, wakitaka kuchukua wachukue, kwa sababu siko tayari kuhongwa kwamba nahitaji cheo cha balozi. Kwa hiyo ninyamaze, nisiwaseme ili wasichukue hiyo title. Ruksa wachukue tena haraka kabisa, ruksa wachukue tena haraka kabisa. Ikumbuke kwamba Kasanga Tumbo alikuwa balozi wetu Uingereza, wale wasiokumbuka, wakati alipokuwa anapigania masuala ya vyama vingi akanyang'anywa ubalozi. Kwa hiyo leo kinachofanyika kwa Dr. Slaa sio ya kwanza, labda wengine ambao mlikuwa hamjui historia, lakini kuna mabalozi pia ambao tuliteuliwa na mimi akanyang'anywa, leo ni viongozi wakuu ndani ya serikali. Kwa hiyo kumbe alinyang'anywa, hajaombwa msamaha, lakini amepewa cheo kikubwa sana serikalini. Kumbe ni kweli kwamba taifa letu linakurupuka kuondoa mataito hayo bila kufanya utafiti. Ndio maana huyo aliyenyang'anywa leo ni kiongozi mkubwa nchini. Sasa hayo yanawatisha nini? Mimi ndiye ninayoathirika. Nimesema mapambano ya bandari yako pale pale, wala sisemi yataongezeka au kupungua, kwa sababu tayari nilikuwa gia ya tano.